Nimeona posti zikiwa zinazagaa kupitia social media na mimi nikasema ngoja kwanza nije na hii kitu kwa ajili ya kuweza kuambiana na kuweza kupeana maarifa zaidi kuhusiana na siku ya leo. Leo ni Agasti 1, mamilioni ya watu duniani wanaadhimisha National Girlfriend Day, maarufu kama Girlfriend Day, siku inayotumika kuonesha upendo, shukrani na kuthamini nafasi ya mwanamke katika mahusiano ya kimapenzi pamoja na urafiki wa karibu kati ya mwanamke. Ingawa si siku rasmi ya kimataifa iliyotangazwa na Umoja wa Mataifa, Girlfriend Day imekuwa maarufu sana kupitia mitandao ya kijamii, muziki, filamu na tamaduni za kisasa, ambapo watu hutumia siku hii kutuma ujumbe wa kimapenzi, zawadi, maua, picha na maneno ya kuthamini kwa wapenzi wao. Historia ya siku ya Girlfriend Day. Asili halisi ya siku hii haijulikani kwa uhakika, lakini ilianza kupata umaarufu mkubwa mwanzoni mwa miaka ya 2000 huko nchini Marekani. Wengi wameeleza kuwa ilianzishwa kama siku ya kusherehekea urafiki wa karibu kati ya wanawake kabla ya kuhusishwa zaidi na mahusiano ya kimapenzi. Kadri matumizi ya mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, TikTok pamoja na mtandao kama WhatsApp yanavyozidi kuweza kuongezeka, ndivyo siku ya Girlfriend Day inavyozidi kuweza kuenea duniani na ilivyozidi kuweza kuenea duniani. Kwa nini siku hii ni siku ya muhimu sana? Wataalamu wa mahusiano wanaeleza kuwa siku kama hizi huwapa watu nafasi ya kusimama na kutafakari kuhusu ubora wa mahusiano yao badala ya kuangalia mapenzi kama jambo la kawaida kila siku. Girlfriend Day huhimiza watu kuonesha shukrani kwa wenza wao, heshima na uaminifu, msaada wa kihisia, mawasiliano mazuri pamoja na kuthamini uwepo wa mtu anayewapenda. Katika ulimwengu wenye shughuli nyingi na msongo wa mawazo, wengi huona siku hii kama ukumbusho kwamba mahusiano yanahitaji muda, upendo na kujali. Namna watu wanavyoiadhimisha siku hii katika nchi mbalimbali, maadhimisho hufanyika kwa njia tofauti. Wengi huandaa chakula maalumu, kutoka matembezini kwenda kwenye sehemu za kwenda kuangalia sinema au kufanya safari fupi. Kwenye upande wa mitandao, watu wengi huandika jumbe mbalimbali, mfano "Happy Girlfriend Day to the woman who makes my life brighter." Wengi hutuma picha za kumbukumbu, video fupi na nyimbo za kimapenzi kuonesha hisia zao. Sasa swali ni je, jambo hili linafanyika kwa wapenzi tu? Jibu ni hapana. Ingawa matumizi yake makubwa ni kwa wapenzi wa kike, baadhi ya wanawake hutumia siku hii kuwashukuru marafiki zao wa karibu wa kike kwa msaada, ushauri na uwepo wao katika maisha yao. Kutokana na shughuli hii kuwa ni shughuli maalumu kwa ajili ya magirlfriend, utoaji wa zawadi hutofautiana kutokana na mudi ya watu husika au kutokana na mudi ya couple husika. Inaweza kufanyika kwa girlfriend mwenyewe kumpa zawadi yule mtu ambaye huwa anaonyesha kumpenda na kumjali, au rafiki au mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano kutoa zawadi kwa girlfriend wake. Swali ni moja katika siku hii, naomba uniachie comment hapo chini. Je, umeshampa girlfriend wako zawadi? Au acha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo katika episode ambayo inafuata. Daddy Father of Six Babies, Kelvin K.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.